Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Bwana naongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tukae. Mchana wa leo nina ujumbe unasema kujitambua. Ni maneno dogo tu hilo, kujitambua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Self awareness au tunatumia realization na kadhalika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kujitambua. Amen. Ulikuwa ni wakati ambao Ibrahimu aliona mwanaye Isaka amekuwa, na si vema mtoto kijana aliyekuwa katika nyumba yake, mtoto wa pekee aliyemngoja kwa miaka mingi, abaki peke yake bila mwenzi, abaki peke yake bila mke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa akamtafuta mtu ambaye Ibrahimu alimwamini kuliko wote wa nyumba yake. Ibrahimu alimwamini mtu anaitwa Eliezeri. Biblia, Agano la Kale ni kivuli. Unapoona Ibrahimu ujue kuna kitu anawakilisha. Unapoona Eliezeri kuna kitu anawakilisha. Unapoona Rebeka kuna kitu anawakilisha. Kwa hayajaandikwa kama mapambo tu, usomi kama hadithi, ni unabii. Biblia ni kitabu cha unabii. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ingia kwenye roho ya ibada. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Ibrahimu alipoona mwanaye Isaka amekomaa, amekuwa, akaona huyu si vema awe peke yake, hana budi kupata msaidizi wa kufanana naye, mdada fulani atakayemhudumia vizuri, dada fulani atakayempenda. Nadhani iko hivyo kwa mzazi yoyote halisi. Akishaona kijana wake amekuwa, atataka apate mke halisi, sio mke tu bora mke. Hata baba zetu wapagani walikuwa wanachunguza kabla hajamruhusu kijana akaoe, walikuwa wanachunguza tabia za yule binti. Uongo kweli? Uongo kweli? Hao ni baba zetu wa kimwili, wanampekua yule binti, wanachungulia kama anaendaga shamba kulima, haleluya, kama anaoshaga vyombo, kama anawahi kuamka mapema, sio analala anaamka saa 4. Mnaolala na kuamka saa 4 mponywe. Hao wazee waliwazidi akili. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema leo ni sindano, kwa hiyo zitapita bila mwelekeo, ili kupitia sema amina Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mzee huyo angechunguza kale kabinti. Hakutaka kijana awe na mke wa hovyo hovyo, hakutaka kijana awe na mke mzigo. Shalom, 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 shalom. Nani wapendwa wangu, leeni watoto wenu vizuri, wafundisheni watoto wenu kufanya kazi, kudeki, kupika, kufua. Shalom. Kwa babu wa kale alichunguza, na Ibrahimu akiwa baba wa kawaida, haleluya, ilibidi awe makini na mtoto wake anapata mke wa namna gani. Bwana Yesu abariki sana. Akamtafuta mtu sahihi atakayemletea mtoto wake mke sahihi. Huwezi kupata mke sahihi kwa mtu asiye sahihi, na Kristo asingepata mke sahihi kwa mtu asiye sahihi. Ilibidi atafute Elieza wake. Malaki 4:5-6. Yule ndiye Elieza wa Yesu Kristo aliyemchagua amletee Yesu Kristo bikira safi, asiye na hila, asiyepaka rangi, asiyejipodoa, asiyevaa vimini.
Haleluya! Haleluya! Je, mnakumbuka hadithi ya Esta kwenye maandiko yenu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mfalme Ahasuero alipomwita mkewe Vashti, Vashti alikuwa mrembo nchi nzima. Mfalme alijisikia vizuri, kama lilivyo kanisa la Kipentekoste leo, lina karama nzuri, lina miujiza, lina ishara, lina maajabu. Mungu alijivunia hilo kanisa, na ndivyo Ahasuero alijivunia Vashti. Bwana Yesu abariki sana. Na Vashti alikuwa mrembo kweli, na akajua yeye ni mrembo, kwa ikampa kiburi kidogo kwa mmewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ahasuero alipomwita Vashti ili aje awaonyeshe watu mkewe alivyo mrembo, awaonyeshe watu mkewe alivyo mzuri, Vashti akagoma. Waza, unaitwa na mumeo unagoma, uponywe. Vashti alipoteza ndoa kwa kugoma kuitwa na mumewe. Hakuzini, hakuiba, aligoma wito. Vashti akagoma. Amen. Watu viongozi wenzake na wakasema, kama amekugomea mfalme alafu ni malkia, hii itasababisha na wake zetu watugomeage. Huyu inabidi afukuzwe, atalikiwe huyu. Na ukimgomea Yesu unatalikiwa. Kashataliki madhehebu mengi yaligoma kwenda na neno lake, akayaua. Na ndio maana tunaona amekufa huko nyuma, yakatupwa huko nyuma. Haleluya! Haleluya! Yesu abembelezi. Ukitaka kutembea naye fuata neno, ukiacha neno umeachwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vashti akagoma, mfalme akataliki. Ahasuero alikuwa mkali, hakuwa babu kizee, alikuwa mkali. Na Mungu sio babu kizee, ni mkali. Useme mkali. Amen. Amen. Ndoa basi. Mfalme naye akatafuta mtu anaitwa Hegai, akampa kazi ya kumtafutia mfalme mke mwingine, bikira safi. Akamtajia aina ya mke ambaye anamtaka, akamwambia nataka mke wangu awe hivi, asivae vimini, asivae suruali, asijipodoe, nywele zake ziwe natural. Ah! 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 Asivae vipedo, asivae kinguo kimembana ndindi kama amemiminiwa kwenye nguo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hegai alikuwa anaandika yote, mfalme anasema, Hegai anaandika. Alafu akatoka akapiga mbiu nchi nzima, akahubiri ujumbe nchi nzima, kila kijiji ujumbe ukafika, kila mtaa ujumbe ukafika. Mume anataka kuoa, mfalme anataka kuoa, anataka kuoa bikira. Haleluya, amen. Kwa mabikira wakawa wanatoka vijijini mwao wanaenda karibu na ngome ya mfalme ili wakaolewe na mfalme. Na kama kawaida, walimwengu mnawafahamu, kila binti akaanza kujiandaa. Hegai akaweka vitu vyote vinavyotakiwa. Ukitaka makeup akakuwekea, ukitaka vimini akaviweka, ukitaka nywele bandia akaziweka, kila kitu kikawekwa. Na leo hii vimewekwa, ukitaka vimini vimewekwa. Haleluya! Ila mfalme havitaki, ila viko unaweza kuvifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wadada wengi wa wakati ule walikuwa wanaona wake za wafalme wengine wamepaka marangi. Kama leo za mbona mke wa mchungaji askofu fulani anapaka rangi, kumbe sio shida, paka mke wa askofu, hata kama imepakwa na mke wa askofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni pepo la Yezebeli, hatulitaki hilo. Haleluya, amen. Nashukuru nimeitwa nikiwa kijana, bado na nguvu za kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya wapendwa. Kwa wadada wengi wakaangalia wake za wafalme wengine wanavaaje, wengine wanavaa vimini, wengine wanaweka mabega wazi, vikwapa nje. Jina la Bwana libarikiwe.
Sana. Walipoingia kwenye ile ngome, wakachukua vimini, wengine suruali, wengine wakapaka hii mnapaka umu hii. Mnaita nini? Wanja, eh? Ananyoa nyusi zote, alafu anachukua kipenseli, anapaka. Anaonekana kama mjusi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Si mnajua nyoka hana nyusi? Sasa ndivyo unavyoonekana unapofanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wakanyoa nyusi zao, wakanyoa na hizi kopi. Eh? Kopi hizi. Wakatoa, wakatafuta zile ndefu za bandia ili akifanya macho hivi mfalme avutiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Haleluya! Amen. Wengine wakavaa nguo za kutamanisha mfalme. Kimini kiko hapa, bodi iko kule. Wengine walikuwa na shepu bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbuka unaenda kuoana na mfalme. Wakifikiri mfalme atavutiwa na shepu. Mfalme havutiwi na shepu. Mfalme anavutiwa na neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wengine wakaongeza na nguo za bandia, manguo ndani ili bodi itoke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine wakaenda kununua madawa ya Kichina, matiti yarefuke yale kama saa 6, wanasema saa 6 sio? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi siku hizi ni ujana wangu wa zamani, siyajui sana hayo mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakadunga sindano ili chuchu zisimame. Amen. Kwa kila mmoja akajiremba alivyotaka ili aolewe na mfalme Ahasuero, awe malkia wa mfalme. Lakini wapendwa, kuna binti mmoja na kizazi hiki kuna binti mmoja tena, kuna kanisa moja tena. Kipindi kile kulikuwa kuna binti mmoja anaitwa Esther. Amen. Amen. Esther hakupaka chochote, alikuwa karibu na Hegai, asikilize Hegai anavyosema. Hegai, naomba uniambie. Na Mordekai alimfundisha vizuri, msikilize Hegai. Na ndivyo mimi ni Mordekai wako leo mgeni.
Amen.
Tuna Hegai wetu Malaki 4:5-6. Na mimi ni Mordekai, ninawaambia msikilizeni Hegai. Huyu ndio ametumwa kutoka mbinguni, aliahidiwa katika maandiko, nitawapelekea Eliya nabii. Kwa Mungu alituletea mtu mwenye roho ya Eliya, si ndio? Si ndio? Eh? Ili atufundishe Yesu anataka kuoa mke wa namna gani, anaoa binti wa namna gani, mbingu zinataka mke wa namna gani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa Mordekai alimfundisha vizuri Esther. Esther hakuondoa macho kwa Hegai, hakuondoa sikio kwa Hegai. Alikuwa na Hegai kidole kwa kidole, mguu kwa mguu, kila hatua na kalamu yake anaandika. Hegai anamwambia mfalme, sikiza Esther, mfalme hataki hayo marangi wenzako amepaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hataki hivyo vimini, anataka uvae gauni refu kama bibi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wadada leo hamtaki kuwa bibi, eh? Hii ni dini ya mabibi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Mnataka mwe visichana vya kisasa. Hii ni dini ya mabibi, ni ya bibi tangu kwa Sara, tangu kwa Esther. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jamani, tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Anataka uvae gauni refu. Amina. Usiweke hayo maeleni, usiweke hayo mawigi, usiweke nywele yako, usipake chochote, iwe natural kama ilivyo nywele ya Kiyahudi.
Amen. Amen.
Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Esther anaandika. Wenzake wakaanza kumcheka, wewe Esther, utaolewa na nani umekaa kama bibi? Hata uvutii. Esther akamwambia msijali, nyinyi mpendezeni. Moyoni ana siri. Na sisi wapendwa, moyoni tuna siri. Wanasema hili ni kanisa gani? Wadada kuna masharti, hawavai nguo fupi, hawaweki manywele bandia. Sisi tuna siri moyoni.
Amen.
Tumeambiwa Yesu Kama nyanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uso ukawa kama Fanta vile wanafanya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini huku ndani Coca-Cola, si ndio? Wanapaka uso tu. Jina la Bwana libarikiwe. Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Esta hakuhusika na vipodozi. Duka la vipodozi alikupata pesa za Esta.
Hiyo ni kweli.
Mnaomba yasipate pesa zenu mpaka yafilisike. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu kuna Esta mwingine kutoka utukufuni amefundishwa na Biblia avaeje, aonekaneje, ili akafunge ndoa na mwanakondoo.
Amen. Amen.
Amen. Kwa Esta hakushughulika na hayo mambo, alishughulika na maneno ya Hegai. Kila siku, siku na mchana anayasoma. Wenda ikawa alimpa na kitabu fulani, akawa anajisomea, anajisomea. Hatimaye siku ikafika, hatimaye siku ikawadia ya hao warembo kutokea kwa mfalme. Jukwaa likaandaliwa, wanamuziki wakaandaliwa, wale wengine waliita Diamond Platnumz akaja. Haleluya. Wengine wakaita yule nani mwingine Harmonize, eh? Akaja. Wengine wakaita nani mwingine wanamuita Zuchu, eh? Kila mmoja akatafuta wimbo wake ili anapotokea kwa mfalme atokee na wimbo huo. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Akaanza Diamond na kujinyonga nyonga vile nani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mfalme akaangaza, hili itakuwa pepo kwenye nyumba yangu silitaki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Akamfalme kumnyoshea fimbo. Ilikuwa anayechaguliwa ananyoshea fimbo ya dhahabu. Amina. Fimbo ya mfalme ikabaki mfukoni mwa kiti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaja mwingine na Zuchu. Wakaangalia pale na makope yale yako hivi yanalembwa lembwa hivi yanageuka anamfanyia mfalme hivi. Mfalme akaona itakataka. Itasuguaje masufuria yangu imejaa rangi kwenye kucha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kijana unaoa dada amejaa rangi kwenye kucha, anasuguaje masufuria? Si ataanza kukusumbua kutafuta mfanyakazi huyo? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumesema hii ni injili ya mtindo wa kale. Ni injili ambayo siku hizi haina soko, lakini mbinguni ina soko. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja na wengine na wengine na wengine. Esta pengine alikuwa ni wa mwisho, mfalme bado hakuona. Esta pengine alikuwa ni wa mwisho kama ulivyo wa mwisho. Wewe ndio bibi harusi wa mwisho, kizazi cha sasa. Haleluya! Karibu kabisa na unyakuo, ndipo utatokea bibi harusi safi anayeishi kila neno, kwa sababu amefunuliwa kila neno na huduma ya Eliya. Acha Eliya wa Siloamu huyo. Maana kuna Eliya halisi ambaye ni neno kwa neno, andiko kwa andiko. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Esta alipokuja akaja na wimbo wa ajabu ajabu, msalabani pa Golgotha hapo niliona mkombozi akaniokoa mpenzi mwana wa Mungu.
Amen.
Ah!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ahasuero aliposikia huo wimbo, moyo wa Ahasuero ukawaka moto. Akasema, nimesikia bendi nzuri, sasa nipeleke, nipeleke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka hii ya msalabani pa Golgotha. Hapo niliomba upovu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, gauni refu mpaka miguuni, hana rangi, hana chochote. Ahasuero akasema, nanyoosha fimbo yangu, huyu ndiye mke